Stop EACOP! Stop arresting our fellow activists! Stop arresting our fellow activists! Stop arresting our fellow activists!
Stop here.
They
We have arrested our friends. Stop here.
They have
They have arrested our friends.
Officer, they have taken our fellow
Afande, why you killing me? Afande, why you killing me? Afande, why you killing me?
Stop arresting us!
Maafisa wa polisi nchini Uganda wamewakamata na kuwatia mbaroni wanafunzi 47 waliokuwa wakipanga kufanya maandamano dhidi ya ujenzi wa bomba la mafuta la EACOP. Kutoka Kampala, mwandishi wetu Shwaibu Ibrahimu anayo maelezo zaidi.
Wanafunzi hao wa baadhi ya vyuo vikuu mjini Kampala wamekamatwa walipokuwa wakipanga kutembea hadi majengo ya bunge la Uganda kuwasilisha malalamishi yao kwa spika wa bunge Anita Among dhidi ya ujenzi wa bomba la mafuta la EACOP. Kwa mujibu wa polisi, waliokamatwa pia walikuwa wakipanga kutembea hadi makao makuu ya mamlaka ya kitaifa ya kusimamia mazingira. Kwa mujibu wa polisi, baada ya kupata taarifa za kiintelijensia kwamba zaidi ya wanafunzi 200 walikuwa wakipanga kufanya maandamano, maafisa waliitikia kwa kuzuia magari ambayo baadhi ya wanafunzi walikuwa wakitumia ili kuingia katikati mwa mji wa Kampala kabla ya kufanya maandamano. Luke Owoyesigyire ni naibu msemaji wa polisi mjini Kampala.
Today our police at Jinja Road received information of a group believed to be ranging in the number of 200 persons, all students of Kyambogo, who had gathered and were mobilizing along Wampewo.
Leo hii maafisa wetu katika kituo cha polisi cha Jinja walipata taarifa kuhusu kundi la watu wanaodhaniwa kuwa 200 wakiwahamasisha wenzao kutembea hadi majengo ya bunge na ofisi ya NEMA kupinga mradi wa EACOP. Maafisa wetu waliitikia na kusimamisha gari 4 aina ya teksi, pia kuwakamata wanafunzi 45.
They were mobilizing other students and also arrest 45 students.
Hata hivyo, wawili kati ya wanafunzi hao chini ya kundi la wanafunzi wa vyuo vikuu wanaopinga mradi wa EACOP waliendelea na jaribio lao la kutembea hadi majengo ya bunge, lakini baadaye walizuiliwa na kukamatwa na maafisa wa polisi.
Stop arresting us! Stop arresting us! Stop EACOP! Stop arresting us! They have arrested our fellow activists! They have abducted them! They have been arrested! Over 20 people!
Wanafunzi waliokamatwa kwa sasa wameshikiliwa katika kituo cha polisi cha Jinja Road, huku kwa mujibu wa polisi wakisubiri kukabiliwa na mashtaka ikiwemo kuzua fujo. Ronald Wanda ni wakili wa wanafunzi waliokamatwa.
Under our constitution, people are entitled to demonstrate peacefully.
Katiba yetu inatupatia haki ya kuandamana kwa amani, lakini kwa bahati mbaya kila mara wanapojaribu kufanya hivyo kwa kuwasilisha malalamiko yao aidha ya bunge au shirika lolote, wanafunzi hawa wamekuwa wakipanga kuwasilisha malalamiko yao kwa spika wa bunge, lakini hata kabla ya kuwasili walipopanga kukutana, walikamatwa na maafisa wa polisi wakati wakiwa kwenye teksi.
Unfortunately, many people are trying to protest peacefully by any action whatsoever, either parliament to any other organization. They were arrested. Liberty Cartel today had an agreed route Parliament of Uganda to show their demonstrates content continuation of the. Before they could reach their agreed destination, they were arrested by police officers when they were in the taxis.
Wanafunzi hao chini ya kundi linalojiita wanafunzi dhidi ya EACOP wanadai mradi huo utaathiri pakubwa mazingira pamoja na maisha ya watu wa kawaida. Aidha, wanakosoa namna watu walioathirika na mradi huo kuhusiana na ardhi yao kutwaliwa kwamba wamepunjwa haki zao wakati wa kuwafidia. Bomba la mafuta la Afrika Mashariki lenye urefu wa takriban kilomita 1443 litasafirisha mafuta ghafi kutoka wilaya ya Hoima magharibi mwa Uganda hadi bandari ya Tanga nchini Tanzania. Lengo la wanafunzi hao kutembea hadi majengo ya bunge linajiri wiki chache baada ya vijana kuandamana na kufanya jaribio kama hilo katika kile wanachokiita kupinga ufisadi katika bunge la Uganda. Shuaib Ibrahim, Dira ya Dunia.